Inapitika mpaka Lupembe ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Lupembe uongo kweli? Wana Lupembe uongo kweli? Miezi kama hii tulikuwa tunalala barabarani. Leo pamoja na mashimo ya hapa na pale tunafika mpaka Madeke. Makofi kwa Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti wa Vijana Taifa na mjumbe wa Kamati Kuu, liko jambo jingine moja muhimu sana ambalo rais wetu ametufanyia watu Lupembe. Barabara hii ulioiona tangu kupata uhuru kwa nchi hii, miaka yote viongozi wamepita, aliyetangaza tenda kuanza ujenzi ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Na umpelekee salamu kwamba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ahadi yake ambayo ameitoa Lupembe, na mimi mbunge nimethibitisha, wakandarasi wamekuja kuona barabara, na jana nimeambiwa ile tenda imeshafika mwishoni, ujenzi unaanza wa lami. Makofi kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Naomba mpelekee salamu zingine Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Katika nchi hii, wewe ni mjumbe wa kamati kuu, unajua maeneo mengi viwanda vya chai karibu vyote vimefungwa, mashamba yametelekezwa Lakini hapa Lupembe angalau kwa wiki chai inachukuliwa.
Kabisa.
Uongo kweli jamani? Makofi kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Na vijana mlinichagua, na moja ya ahadi niliyowapa, mkinichagua mimi nitajitahidi kuwe kuna kufikika au kusiwe na kufikika, viongozi wa umoja wa vijana watafika site. Wamefika hawajafika? Wamefika hawajafika? Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizungumze kidogo. Vijana hawa wako kwenye halmashauri ya Njombe DC. Mara nyingi tunaitambua kwa jina la Lupembe. Mkoa wa Njombe umenufaika na mikopo ya 10% kwa kiasi cha shilingi bilioni 5, ambayo bilioni 5 hiyo imeenda kwenye halmashauri 6. Halmashauri zote zimenufaika. Lakini katika hiyo bilioni 5, vijana mnisikilize vizuri, vijana peke yao wamepata kiasi cha shilingi bilioni 2. Piga makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais. Lakini sio vijana peke yao, vijana wa Lupembe wa halmashauri ya Njombe DC wamepata milioni 509. Piga makofi mengi sana. Kwa kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama unavyofahamu mikopo ile wewe kama mwenyekiti umeipambania sana irudishwe pale ilipokuwa haijafika. Sisi tunawaombea watendaji ambao ni afisa maendeleo wa halmashauri na ngazi ya kata waendelee kutoa elimu kwa vijana hawa ili wanufaike nayo mikopo. Lakini kama mlivyomsikia Mheshimiwa mbunge, kuna fursa nyingi zinakuja Lupembe. Nafasi na ukandarasi wa barabara tayari umeshatangazwa. Vijana tukae tayari kufanya kazi. Mradi mkubwa wa mabilioni unapokuja kwenye halmashauri kama hivi unakuja na fursa nyingi. Msiache kuchangamkia fursa.
Tuna haki ya kuishi, mnaishi hatuishi? Tuna haki ya kusoma, tunasomesha hatusomeshi? Na Daktari Samia alivyoingia akasema elimu bure kuanzia msingi mpaka sekondari, kwa sababu anajua tuna haki ya kusoma, tuna haki ya kufuata matibabu, tunaipata hiyo haki, hatuipati? Tuna haki ya kupata matibabu mahospitali hapa na vituo vya afya na zahanati. Daktari katika maeneo mengine amekarabati, mengine ametengeneza vilikuwa vipya. Mbona kazi hiyo? Ndio maana nikakwambieni hakuna eneo utakalolikamata Tanzania daktari hajaweka mkono wake, hakuna. Jamani, tuna haki ya kuenda unakokutaka, ila tu kwa kufuata sheria au bila kuvunja sheria. Watu wanasafiri nje ya nchi hawasafiri? Lakini una haki ya kubadilisha makazi kutoka eneo moja kwenda jingine. Tunaenda hatuendi? Mbona haki zote zinaendelea tu kama kawaida? Zamani haki hizi Watanzania hatukuwa tukizipata. Ndio maana baba wa taifa akasema hapana, tunataka Tanzania yetu. Sasa nikuombeni sana, amani, umoja na mshikamano ndio.
Ndio jambo la msingi kwa chochote hapa duniani. Uzuri siku hizi mpaka umeme umefika huko. Maanake taarifa habari zinaonyesha za kimataifa na maeneo mengineyo. Ukitizama ndugu zetu wako hapa tu bondeni tu wanaitwa Wakongo. Ni kimji kimoja tu kama haka tu kamekamatwa pale na watu wanaitwa wanaojiita wenyewe wanajijua. Sisi nikaambia nimeharibu mambo ya kidemokrasia ya nini imeita international relations, juu hao wasomi wana mambo mengi, diplomasia hiyo. Lakini ukienda pale kamji moja tu kanakosesha Kongo nzima raha ya watu kuishi na kufanya mambo yao ya msingi. Hana kikubwa na pisto iko hapo. Anayekwenda msikitini na yeye, yaani wewe Mungu sijui kama anamuona. Yeye amekaa hivyo na target adui haji. Nikuombeni sana. Tanzania hii ni ya kwetu na hatuna sehemu nyingine ya kwenda kama sio hapa Tanzania. Pasina hofu. Ajenda ya pili ilionileta hapa ni kuhamasisha vijana kugombea. Nikitizama na huku namuona kijana. Vijana raha.